Sababu ya kazi, na ile kazi imetuleta hapa ni mradi ambao unaitwa Kitui Matuu Water Supply Project. It's a last mile project ya takriban milioni 811. Na huu mradi mimi nimeishi kusikia Ukambani, ile shida kubwa ya iko Ukambani ni ya maji. Na tumepata nafasi chini ya serikali ya Dr. Samoei William Ruto, tuko na nafasi ya kipekee sana kuhakikisha kwamba watu wa mji wa Matuu, watu wa mji wa Kithimani, watu wa Sofia kwenda Ndalani hapa Yatta watafaidika na haya maji. Na haya maji yamesubiriwa kwa miaka mingi. Yule mwanakandarasi kwanza alipewa hii kazi, alishindwa kufanya kazi. Ikabidi sasa tuende ile tunataka termination, na sasa tumepata contractor mwingine ambaye ako tayari kufanya kazi. Tunapozungumza yuko nyanjani na kwa kweli ameanza kufanya kazi kule NYS. Hapa tutakuwa tunaleta zaidi ya lita milioni ile kila siku. The treatment plant ama kiwanda cha kusafisha maji ambacho kinajengwa pale NYS kitaleta lita milioni 4 kila siku hapa. Total distribution network tuko na zaidi ya kilomita 33, na hutu tuo tumifereji tudogo, hii ni mifereji mikubwa. Alafu pia tutafanya ile tunaitanga connections, consumer connections zaidi ya 1,000. This is a national government project and I think it is long overdue kwa sababu wananchi wa Matuu wamesubiri kwa muda sasa. One thing I can assure the people of Kenya, and I think you have seen me all over, mimi sio mtu wa ofisi sana, is shoddy work I will not tolerate. The ministry will not tolerate any non shoddy work. You have to work within the specifications. Kama leo nimetoka kule nimeangalia angalia na umeona tumejibizana kwa kweli, kwa sababu the guarantee, value for money, quality of work ndio inahakikisha kwamba huu mfereji unakuja Matuu utadumu miaka zaidi ya 30, 40. And this is a wake up call to our contractors kila mahali mko. Sisi tuko tayari kuja nyanjani. Our consultants, tafadhali do not let the people of Kenya down. This is a professional practice. The ground rules are known. Specifications are clear. Everyone is informed of what they are supposed to do. The role of engineer, the role of the contractor, the role of the employer is clearly defined. We just abide by that na kila mtu atakuwa sawa. That is the only way we guarantee the people of Kenya value for money. And the government has made commitments. Substandard work will not be tolerated anywhere. Not in this ministry, and I'm hoping for sure not in any other ministry. Asanteni sana. Mungu.
Mradi huu wa maji safi ambayo tunatoa maji kutoka kwa mto Thika na kufanya treatment ama kusafisha haya maji katika eneo ya Yatta ama NYS camp, inatarajiwa kusupport au kuconnect wananchi zaidi ya 60,000 katika eneo hili. Tuko na component ya maji ya hapa Yatta constituency, tuko na Kitui town na pia Wote town hapo katika kaunti ya Makueni. Na maji haya yanakisiwa kufikia zaidi ya familia 60,000 vile nimesema, na pia unyunyizaji mashamba maji, na pia tuko na hii maji taka hii tunaita sewerage katika cities ambaye itaweza kusaidia especially katika mji wetu wa Kitui. Changamoto kubwa ni kwamba tuna ukosefu wa maji katika eneo hili. Of course kuna miradi mingi ambayo iko pipeline na challenge kubwa ni fedha, lakini His Excellency kupitia our donor funded programs, especially African Development Bank, tuko na miradi zaidi ya 11 ambaye katika mwaka ujao yataenda kuanza, na tukipata hiyo access yetu ya maji itatoka katika asilimia ya 40, I mean, 54 na mpaka 74 miradi hayo yatakapokuwa yamekamilika na wananchi kunufaika na miradi hayo ya maji.
Asante sana.
Inapiga maji safi.
Ndio mwambie sipojikakamua.
Sasa hapa kwenu Kithimani, hapa Sofia kwenda Ndalani, hapa kwenda Matuu, mko na mradi wa milioni 811. Salimia.
Asante.
Haya, mpigie makofi.
Haya.
Mpigie waziri makofi.
Mwesh.
Yes.
Umeng'ang'ana sana.
Thank you.
Congratulations.
Thank you. Thank you.
Yes. Chair, waziri utaje kusalimiwa?
Wapige picha na chair pale. Watu wa picha, piga picha.
Well done. Sawa.
Baada ya hapo.
We start there. Yeah. Then we come here. Yeah. So please start. Haya. Karibu engineer.
Welcome to the water treatment plant.
Okay. Okay.
Sisi ndio tuko sawa.
Okay.
At the other canal we have this is where we have the intake. And then we have the treatment plant is just downstream down here.
Kithimani.
Kithimani, yeah.
Okay.
Then we have Sofia.
Yes.
And then we have Matuu. And then kuna Ndalani.
Ndalani is the T from Sofia.
From Sofia.
Nijue hii ni mchanga, hii ni mawe.
Number one, remember we have told wananchi.
Pale kwa bedi. Sasa I'm asking kama hata yeye hajui.
Nimeona ubaya wake kana mara moja.
Five stations. Is at the treatment plant, is excavation there, is excavation alone, correct? Hii ni ya saa hii. Si ndio? Okay. Don't you even feel you are letting us down, surely?
It's only the rock that we will improve on.
So where is your leveling machine?
We have a survey on site.
Where? I'm on site. I am on.
Site.
I'm not in the office. I am on Excavation is ongoing.
Site. And there is no
There's no one.
We have a surveyor.
Where? I'll give you 5 minutes to bring him. I'm here. Have you seen a surveyor somewhere? Maybe I put on spectacles, I'm blind.
See, that's why I come for these things. Because our engineers, some of them, sijui,
Unajua hii kitu.
Redo hii yote.
And you see, he said, I even spoke with the O about using the community here.
Mko ground. Tunakimbishwa kukimbishwa hapa.
Good afternoon, everyone. So we have a tank here, electricity tank. It's 250,000 liters.
Wia tondu vandu syaitie une lelu ukitekiwa lami andu mona ata tunena ngewa sya chao sya wano, lakini tuya tuyukusia mituki lami weekiwa niwo Mheshimiwa Rais wa nthino, Mheshimiwa William Samoei Ruto, niwo ukoka vandu vingwe lami yu tuendete imwe nundu nimwite kana ng'ombe ikamawele syaite ti ile kwenda kuitawa nundu.
That's my project in NYS. So hiyo
Tio mwise tutua tuinengana chao kiw'u tyowo ende yino ndo tukwatania mheshimiwa tuongalile lami mwasiata mwasiata.
Wa mgongo na hakuna mtoto wa tumbo. Kule Nyanza wakiendelea, Ukambani lazima iendelee, Wajir lazima iendelee, Turkana lazima iendelee. Na ile kazi tunafanya hapa Machakos County, tafadhali nisikize nikueleze. Ukifika pale.